Hi guys, karibuni tena darasani. Leo tutakuwa pamoja, tutakwenda kujifunza jinsi ama njia sahihi ya kunyoosha nywele. Hiyo ni pasi yetu, na hapo tunakwenda kuwasha swichi zetu, tushaichomeka pasi yetu na nywele yetu ni natural kabisa, haina dawa. Tutakwenda kuiandaa, utakwenda kupasi kwa kufuata mfumo huo, utakata vipande vidogo, then utakwenda kupasi. Na pasi yetu tumeweka moto wa 280. Kwa tutakwenda kupasi hapo kama video yetu inavyoonyesha. Utapasi mara ya kwanza, ya pili, ya tatu ili kupata matokeo mazuri zaidi. Nafikiri imeanza kuonyesha hapo. Hiyo ni nywele natural, na hapo unatakiwa uwe umeiosha nywele yako. Unaiosha, utaibo dry, utaikausha vizuri, hakikisha imekauka vizuri, unaikausha, then utapaka mafuta yako, ndio utakwenda kufanya zoezi hili. Hakikisha upasi nywele ikiwa safi, unaiosha kwanza, then utaibo dry, then utapaka mafuta yako, halafu utakwenda kufanya zoezi hili ambalo linaonekana hapo. Njia hii ni nzuri kwa sababu inasaidia kufungua nywele endapo kama zimejifunga funga sana, na haibadilishi nywele. Nywele itakuwa ni nzuri, itanyooka, lakini nywele yako itabaki kuwa natural vile vile. Kuna imani ya watu wengi wanasema kwamba pasi inakata nywele. Pasi haikati nywele, lakini anayekupasi ndiye anayekata nywele. Kama hana uzoefu au hana ujuzi, experience ya jinsi ya kupasi, basi atakwenda kukata nywele. Hiyo ambayo tumeonyesha hapo, pasi yako ikiwa na hiyo mistari juu, hiyo ni lola. Kuna pasi za aina mbili, ile ambayo iko juu flat, lakini pia kuna hiyo ambayo juu ina mistari. Hiyo mistari kazi yake ni kuseti. Tutakwenda kuonyesha vizuri, tutaonyesha hapo jinsi ambavyo unaweza ukaseti. Hizo tunasema ni rola. Kuna pasi ambazo zina rola na nyingine hazina rola. Rola ni kwa ajili ya kusetia. Naona hiyo pasi yetu ina mistari mistari, hizo ni rola kama ukitaka kuweka mawimbi. Lakini ipo nyingine ambayo yenyewe ni flat kabisa, sio kwa ajili ya kuwekea mawimbi. Nilikuwa nazungumzia kuhusu wale ambao wanasema pasi inakata nywele. Mtu anayekupasi ndiye anayeweza kukata nywele. Unatakiwa unapopasi nywele yako usitumie nguvu na utoe mkono wako taratibu. Hakikisha unapopeleka ile pasi, unapovuta nywele, unaivuta taratibu, usitumie nguvu. Yes, unaona jinsi ambavyo tunaweza tukaweka mawimbi, na tunaonyesha hapo kwamba unaweza ukaweka wimbi la juu na unaweza ukaweka wimbi la chini. Kwa hiyo pasi yetu inafanya kazi two in one. Unaweza ukapasi ikawa straight ukanyoosha, lakini pia unaweza ukapasi kwa kutengeneza mawimbi kwa kutumia pasi yako. Lakini pia pasi haikati nywele, tunatakiwa tuwe tuna uzoefu, ndio maana tunaonyesha. Hakikisha unavyopasi, unavyovuta, unavyokaribia mwishoni, usitoke na ile ncha ya nywele, toa mkono wako taratibu. Unapomaliza malizia taratibu ili usiweze kukata nywele yako. Nafikiri mnaona hiyo nywele ni natural, lakini inapata muonekano mzuri wakati wa kupasi. Hivyo kwa wale ambao wanapenda muonekano mzuri, hata kama una nywele zako natural, unaweza ukapasi na ukapata matokeo mazuri kabisa. Kama mnavyoona, hiyo ya juu bado haijapasiwa, lakini hiyo ya chini inatuonyesha ni jinsi gani nywele inakuwa nzuri, inachambuka vizuri, inakuwa haifungamani tena, na hata anaweza kachana kwa urahisi kabisa. Kwa tuendelee kupasi kwa pamoja tuone matokeo yake. Pia napenda kuwakumbusha kwa wale ambao ni wageni kwenye akaunti yetu, kwenye channel yetu hii ya YouTube, lakini pia kwenye akaunti yetu ya TikTok, usisahau kutufollow kwenye akaunti yetu ya TikTok, lakini pia YouTube hakikisha umetu subscribe hapo, bonyeza hiyo button ya subscribe kwenye channel yetu ili tunapoweka video mpya ziweze kukufikia kwa urahisi. Lakini pia usisahau kuweka button yako ya notification iwe on ili tukiweka video mpya uweze kupata taarifa kiurahisi na kuangalia. Tumeandaa vitu vingi zaidi. Yes, na huo ukawa sasa muonekano wetu wa mwisho wa mrembo wetu. Alikuwa amependeza, amependeza vizuri kama mnavyomuona, alipendeza sana. Naona mrembo wetu alikuwa amependeza sana hapo. Namuona nywele yake ilikuwa inaonekana vizuri, vizuri, vizuri sana, imependeza. Sio kama ile ambayo ilikuwa mwanzo na matokeo yalikuwa ni mazuri, alikuwa anaonekana akiwa vizuri. Unamuona mrembo wetu alipendeza sana. Yes, unaona alikuwa amependeza vizuri, nywele yake imechambuka. Unaweza ukadhani labda kama imewekwa dawa, lakini haijawekwa dawa, hiyo nywele ni natural na anaweza akakaa hivyo kwa muda mrefu, wiki 2 mpaka 3, ikiwa na muonekano mzuri kabisa. Kwa hiyo nipende kuwasisitiza wale ambao ni wageni kwenye channel yetu, Msikose kutufuatilia, mtaona video nyingi ambazo tutawaletea hapa. Kama tulivyoahidi, tutaleta video nyingi za mafunzo ambazo tutakwenda kuwafundisha hapa. Lakini pia usisahau kutufollow kwenye akaunti zetu ya TikTok, Instagram, lakini pia kusubscribe kwenye channel yetu hii ya YouTube. Niseme nawapenda sana, karibuni tena katika somo.